Ya video kuzagaa mitandaoni ikionyesha kile ambacho kinasemekana kuwa ni muuguzi katika hospitali ya Port Victoria akinyanyaswa na watu wawili. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa amesema kuwa idadi ya wahudumu wa afya wengi nchini wananyanyaswa, akishtumu tendo hilo. Nakhumicha amesema kuwa wananchi na wahudumu wa afya lazima waheshimiane ili kuhakikisha kuwa mradi wa afya kwa wote umetimizwa. Video hiyo imemtaja afisa mkuu wa serikali ambaye kwa sasa hajazungumzia kisa hicho.
Watu wawili, mwanamume na mwanamke, wanaonekana katika video hii wakiwa wamekasirika mno.
Yes, I behave like that.
Mwanamke akitishia kumpigia simu mtu anayeitwa Ababu. Video hiyo iliyozagaa mtandaoni imezua hisia mseto, huku Wakenya wengi na hata washikadau mbalimbali katika sekta ya afya nchini kama vile muungano wa madaktari nchini KMPDU wamekashifu tendo hilo. Katibu Mkuu Davji Atellah amesema kuwa usalama wa wahudumu wa afya unafaa kuzingatiwa. Muungano wa maafisa wa kliniki pia umekashifu tendo hilo ukisema kuwa washukiwa hao wawili lazima wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwa Wakenya ambao watakiuka sheria kwa kuwa wanahusiana na wanasiasa. Aidha, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa asilimia 49.9 ya wahudumu wa afya wanatatizika na unyanyasaji, huku unyanyasaji wa matamshi ukichukua asilimia 80.9, ya hisia ikiwa katika asilimia 78.6, wagonjwa na jamaa zao wakiwa wahusika wa unyanyasaji na asilimia 44.7, huku wasimamizi wakiwa katika asilimia 12.5.
They are called patients. And the meaning of patient is that you have to be patient, you have to wait to be served. And our health system is anchored on health workers. You can have a building, you can have equipment, but without these people, the health workers, that is not a health system. Health workers are the pillar of healthcare in this country. As a minister for health, I will not allow it.
Ameongezea kuwa washukiwa wote watakaopatikana wakijihusisha na unyanyasaji wa wahudumu wa afya watachukuliwa hatua kali, kwani serikali inafanya bidii ili kuhakikisha kuwa mpango wa afya kwa wote unadumishwa. Aidha, chuo cha Nairobi Women's Hospital College imekemea kisa hicho pamoja na mwanamke anayeonekana katika video hiyo, kwani yeye ni mwanafunzi wa chuo hicho na hatua itachukuliwa baada ya uchunguzi kufanywa kikamilifu. Vera Alberta, TV47, Nairobi.
Whatever you have done, that big na imeonekana. Umefanya kila kitu na imeonekana.